J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Kwenye Sports Info, karibu sana hapa J&R Mtita TV, na ishu kubwa ni michezo ambayo imetamatika ya CRDB Federation Cup, ambapo ni msimu wa pili tangu itwe CRDB Federation Cup. Tuelewane hapo. Mara ya kwanza ilikuwa ikiitwa Azam Sports Federation Cup. Sasa jana ulikuwa ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Copco. Leo hivi punde tu umetamatika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Jana goli 5-0, leo Simba ameshinda goli 6-0 katika uwanja wa KMC Complex. Sasa baada ya michezo hiyo kutokea kule Morocco, Ally Kamwe ametoa neno kwa mashabiki wa Young Africans, wananchi, ujumbe mzuri sana ambao ameshia nao, lakini kubwa ambalo limeninoti na kufanya ni washe mic ni kwamba anawaambia wananchi wasijisahau kwamba na sisi tupo kwenye CRDB Federation Cup. Msikilize Ally Kamwe kwa yale yote ambayo ameyaongea, halafu nipe komenti yako hapo chini.
Bana, mambo vipi? Bana, nimekuja live kidogo hapa tujadili mambo mawili matatu hivi. Jambo la kwanza ni CRDB Federation Cup. Jana of course nilicheki game kupitia Azam Max nikiwa njiani nakuja hapa Morocco, na alhamdulillah tulipata ushindi mzuri wa goli 5. Lakini story sio yale magoli 5. Story ilikuwa ni performance nzuri ya Israel Patrick Mwenda, performance nzuri na urejeo wa Maxi Mpia Nzengeli ilitupa nguvu sisi wananchi kuona kikosi chetu kimeimarika vizuri, na hii kombe la shirikisho la CRDB safari hii tumo kama bingwa watetezi tumo, na niko hapa kukwambia mwananchi mwenzangu, na we umo kwenye hili kombe la CRDB Federation Cup. Uzuri sisi Yanga huwa tunazungumza kuhusu medali mwisho wa msimu. Kwa hiyo inshallah kwenye kombe hili la CRDB tumeanza jana vizuri na tumo mpaka hatua ya mwisho kabisa inshallah. Jambo la pili ni kuwapongeza CRDB Bank kwa mashindano haya. Timu ndogo zinapata nafasi ya kukutana na timu kubwa. Wachezaji wadogo wanapata nafasi ya kukutana na wachezaji wakubwa kwenye viwanja ambavyo pengine wanaviangalia tu wakiwa majumbani. Kwa hiyo tuwapongeze sana CRDB Bank kwa udhamini wa mashindano haya. Mvuto wake umekuwa mkubwa sana sasa hivi. Imagine tupo huku Morocco, lakini tumefuatilia kwa kiasi kikubwa sana CRDB Federation Cup. Kwa hiyo tumo wananchi, watu wasijisahau, mabingwa watetezi tumo, na tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri mpaka mwisho. La mwisho nina zawadi hapa kidogo. Na zawadi kidogo hapa kwa ambaye ataweza kujibu maswali yangu mawili matatu. Tajibu kwenye comment hapo, tutakuwa na zawadi ya kutoa. Kwa hiyo au swali liwe moja tu, swali liwe moja tu. Swali liwe moja tu. Goli la kwanza la Yanga jana, assist alitoa nani? Goli la kwanza la CRDB alitoa nani assist? Ukijibu tu kwenye comment hapo, unapata zawadi kutoka Morocco. Nasoma comment hapo, tupeane zawadi.
Huyo ni afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe akitoa ujumbe mzuri sana kwa wananchi. Lakini kikubwa tunafahamu michezo tayari imerejea, ikiwa CRDB Federation Cup au shirikisho imechezwa weekend hii kwa Simba na Yanga. Tumeona matokeo yao. Weekend inayofuata ligi kuu Tanzania bara itakuwa inarejea Young Africans watakuwa na mchezo wao wa kipuru. Na Ligi Kuu Tanzania Bara ilisimama kupisha michuano ya CHAN ambapo ilikuwa inachezwa katika nchi tatu, waandaaji ni Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, lakini imesogezwa mbele kutokana na miundombinu kutokuwa vizuri, vile ambavyo CAF wao wamesema hivyo kwenye taarifa kwa umma ambayo alikuwa ameitoa. Kwa hiyo tutashuhudia michezo back to back ya Ligi Kuu Tanzania Bara na CRDB Federation Cup. Maoni yako ni yapi kwa performance ya Young Africans tukizungumzia hapa kutokana na afisa habari wao amezungumza hapo na wananchi? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.